Ni matumaini yangu kwamba wapenzi watazamaji popote mlipo mupo salama. Karibu ili niweze kuwapasha yale ambayo yametendeka. Fred Matiang'i ameweza kupanda mlima siku ya Jumapili tarehe 17 Agasti mwaka 2025. Fred Matiang'i aliweza kuwasili upande wa Meru County, eneo la Mlima Kenya, kwa mwaliko wake kiongozi wa chama cha PNU, chama ambacho kilikuwa chake Mwai Kibaki ambacho sasa hivi kinasimamiwa naye Peter Munya. Peter Munya aliweza kumtembeza Daktari Fred Matiang'i maeneo kadhaa ya Mlima Kenya.
Na pande ya Bore Timau. Munafurahia hiyo? Mikono wapi nione kama mmefurahia hiyo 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 hiyo. Asante sana. Na amekuja na viongozi wengine. Tafadhali mkimye tu niendelee. Sasa ukinionyesha mambo mingi, si unaongea hata wewe. Sasa amekuja kwa mwaliko wetu wa chama chetu cha PNU. Sawa sawa. Mnapenda chama cha PNU? Mnaipenda? Najua hiyo ndio chama yetu ambayo ilianzilishwa na Mzee Kibaki, na alipostaafu mimi nikachukua uchukani wa hiyo chama. Sawa sawa? Sawa sawa. Sasa alituambia tumtembeze hapa Meru, sisi ni marafiki wake kama PNU, na sisi tukamkubali, ndio mnaona tuko na yeye hapa. Munataka sisi kama PNU tufanye kazi na Bwana Matiang'i? Mnataka tufanye kazi na Bwana Matiang'i? Mnajua anagombea kiti ile kubwa ya Kenya, akuwe president wa sita wa Kenya. Mnataka hiyo? Mnataka tufanye kazi na yeye? Mimi nataka kuona kwa mikono juu wale wanasema tuweze kufanya kazi na Bwana Matiang'i. Mimi naona kauli moja hapa Meru. Mimi nataka nione mikono kweli kama mnakubali hiyo kwanza. Kila mtu yule anasikia nione. Mumemkubali Bwana Matiang'i? Mumemkubali? Tufanye kazi na yeye. Tumuunge mkono atafute kiti ya rais wa Kenya. Wangapi wanasema hiyo ni sawa sawa? Na yeye.
Kwa upande wake Daktari Fred Matiang'i aliweza kuzungumza na wananchi akiwauliza, imekuwa ikisemekana kwamba ni Rigathi Gachagua pamoja na viongozi wa upinzani ndio wanaendeleza mambo ya one term. Je, watu wa Timau eneo la Meru County, Mlima Kenya, wao wanasemaje kuhusiana na injili hii ya one term katika taifa letu la Kenya? Injili ya kusema kwamba William Ruto aweze kuhudumu kwa muhula mmoja aende nyumbani.
Haya, wananchi wa Timau, hamjambo? Muga mugeni, nataka kuwauliza kitu moja kabla sijaanza kuzungumza. Unajua watu wanafikiri eti sisi ndio tunatembea Kenya tukiongea mambo ya one term. Mimi nataka kujua kama hapa mko namna gani. Harambee! Harambee! Munasemaje Timau? Eti namna gani? Basi wamesikia wale ambao wanafikiri eti ni sisi tunasema peke yetu. Wananchi, nataka mnipee dakika 3 hivi kwa sababu tumesimama hapa na mimi nawashukuru hawa ndugu zangu wote.
Kama wewe ni mgeni, wacha tu niweze kuchukua sekunde hii moja mbili, ni kuombe upige subscription, ubonyeze kengele, yani turn on notification bell, kwa sababu ukifanya hivyo utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa hichi kituo nambari moja cha Kenyan Media, ili kiendelee kukupasha na kukuelezea kwa lugha ya Kiswahili yale yote ambayo yanatendeka katika taifa letu la Kenya. So Fred Matiang'i ameweza kujihakikishia kwamba watu wa Timau, Meru County, mahala ambapo Kithure Kindiki anatoka. By the way, Meru County is among those counties ambazo zinaunda Mount Kenya East. Na Meru County, kwa masikio yako wewe mwenyewe na macho yako wewe mwenyewe umeweza kuona na kusikia wakisema it is a one term movement. William Ruto lazima aweze kuhudumu kwa kivyovyote, muhula mmoja aende nyumbani, kwa sababu ameweza kuwatesa wananchi, kwa sababu ameweza kushindwa na uongozi, aende nyumbani. Wewe peke yako umeweza kusikia wakisema kwamba it is a one term. Uzuri sio Gachagua ameweza kusema hayo. Ingekuwa ni Gachagua, serikali ingeanza kusema oh, Gachagua yuko na chuki, oh, sijui Gachagua nini, Gachagua hili. Wananchi peke yao, ground peke yake ndio imeweza kusema. What is Matiang'i doing in Mount Kenya? Number one, Matiang'i is trying to reach to grassroots votes. Matiang'i kitu ambacho anakijaribu ni kuweza kuhakikisha kwamba anafika pale mashinani, pale kwa mwananchi, kuweza kuuza sera zake kwamba atakuwa anagombea kiti cha urais. Aweza kueleza kwamba unajua, 2027 hii serikali itakapokuwa inaenda nyumbani, mimi ndio niko na qualification za kuweza kuchukua hatamu za uongozi. So Matiang'i kitu ambacho anakifanya ni kuweza kupatana na wapiga kura wa mashinani. Na nielewa mpenzi mtazamaji, anapatana na mpiga kura wa mashinani kwa sababu hautakuwa unashinda online ukisema kwamba oh, mimi nagombea kiti cha urais, oh, mimi ndio nitampeleka William Ruto nyumbani, badala ya kuweza kufika pale mashinani uweze kuzungumza na wananchi. Number 2, Matiang'i kitu ambacho anakitafuta kutoka eneo la Meru, Mlima Kenya, ni uungwaji mkono. Na nielewa mpenzi mtazamaji, kwa sababu hawezi kamwe akaibuka mshindi na kura za Kisii peke yake. Hawezi akaibuka mshindi na kura za Kisii peke yake mahala ambapo anatoka. So lazima aweze kujitokeza, aende kwa wananchi, aweze kuwaomba wamuunge mkono. Na ndio maana umeweza kusikia Peter Munya akisema kwamba waliweza kumwalika, alafu wajaribu kuwaomba wananchi kura wamuunge mkono katika uchaguzi wa mwaka 2027. Na nielewa, kwa sababu eneo la Mlima Kenya ndilo liko na kura nyingi sana, zaidi ya milioni 10. Na eneo hili ndilo liliweza kumpea William Ruto kiti cha urais. So Matiang'i anaelewa kwamba eneo la Mlima Kenya liko na kura nyingi. So lazima aweze kuhakikisha kwamba anazungumza na wananchi. Hii leo atakuwa anazungumza na kituo cha Kimeru cha Weru TV ili kuweza kuwaelezea wananchi sera zake, ubora wake, ni kwa nini ameweza kuamua kuuliza kiti cha urais, na hivyo basi kuweza kuwaomba waweze kumuunga mkono katika uchaguzi wa mwaka 2027. Namba 3, Matiang'i kitu ambacho anataka kukifanya ni kuweza kutafuta marafiki ambao aswa ni mawaziri wa zamani.
Kuweza kutafuta marafiki ambao ni wapya, marafiki ambao maybe waliweza kufanya kazi na yeye katika utawala wa Uhuru Kenyatta, kwa sababu Peter Munya waliweza kufanya na yeye kazi kama waziri. Peter Munya alikuwa waziri wa kilimo. Aweze kumtafuta akina Joe Muchiri, aone penye waliweza kwenda angalau waweze kumsaidia. So Matiang'i anatafuta marafiki wapya kwenye harakati zake za kuweza kugombea kiti cha urais. Anatafuta viongozi ambao wataweza kuunda na yeye coalition. Na nielewa? Anatafuta viongozi ambao wataunda na yeye coalition. Number 4, Matiang'i kitu ambacho anakifanya ni kuweza kuhakikisha kwamba anaunda movement yake yeye mwenyewe. Sio eti kwamba aweze kumtegemea Rigathi Gachagua ndiposa aweze kupanda Mlima Kenya. Anaweza akaamua akapanda Mlima Kenya jinsi ambavyo ameweza kupanda mlima ambao Raila Odinga aliweza kushindwa kupanda. Anaweza akaamua kupanda Mlima Kenya pamoja na marafiki zake wa zamani. Sio lazima aweze kumtumia Rigathi Gachagua, japo Rigathi Gachagua yeye ndiye mwenye Mlima Kenya sasa hivi. So kitu ambacho mtu ambaye anaitwa Matiang'i anakifanya ni kuweza kuhakikisha kwamba anaunda movement yake ambayo itakuwa inatembea kutafuta kura. Number 5, kitu ambacho mtu ambaye anaitwa Fred Matiang'i anakifanya ni kuweza kufanya nini? Kujiuza yeye mwenyewe. Isije ikaonekana kwamba anasukumwa na chama cha Jubilee kugombea kiti cha urais. And that is the reason as to why haujaweza kuona kiongozi yeyote wa chama cha Jubilee hapo. Chama cha Jubilee kimekuwa kikitumia jina lake eneo la Mlima Kenya, wakisema oh, sisi tunaunga Matiang'i mkono kutoka eneo hili, so mnapaswa kuweza kujisajili muingie ndani ya chama cha Jubilee tuweze kumpigia Matiang'i kura. So Matiang'i ameweza kuamua kwenda kujiuza yeye mwenyewe, kujionyesha kwamba sio eti kwamba ninasukumwa na Uhuru Kenyatta ama chama cha Jubilee kuweza kugombea kiti cha urais. Mimi mwenyewe kwa hiari yangu ndio nimeweza ama ndiye nimeweza kuamua nigombee kiti cha urais ili niweze kukomboa Kenya, ili niweze kuleta ukombozi katika taifa letu la Kenya, ili niweze kuhakikisha kwamba ninaleta utawala mzuri katika taifa letu la Kenya. Ukiweza kuangalia sasa hivi kila kitu kwenye utawala wa William Ruto, si kazi, sio elimu, sio matibabu, yameweza kuzama. Matiang'i ameweza kukwea Mlima Kenya. Unaweza ukamshauri lipi Fred Matiang'i? Unamwambia aende mbele ama aache? Sema nasi narejea na mengi tena zaidi.